Hii ni Ngasa TV, mimi naitwa Juliet Yustad, tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya nchi. Bila kusahau niko na mshua himself Rami Rhymes. Eh bana, kwa time hii hebu tucheki kwa upande wa elimu. Kama tunavyojua leo watoto wamerudi shule, wazazi wamelipa ada.
Yes.
Sijajua Christmas yako na mwaka mpya uliposti picha gani zinamshawishi mwalimu mkuu kama hujatimiza ada kuruhusu mwanao asome au azimshawishi.
Eh. Eh. Okay.
Oh, lakini kabla ya hilo tukumbuke juzi polisi wa kata ya Kisaki wilaya ya Singida mkoa wa Singida, mkaguzi msaidizi wa polisi Gilbert Tende aliwataka wazazi kutokuwa chanzo cha watoto kutokwenda shule kwa visingizio vya kukosa mahitaji, kwa sababu elimu ya sekondari na elimu ya msingi ni bure kabisa hapa nchini kwetu. So katika mkutano na wazazi, Tende aliwaambia kwamba mzazi yeyote ambaye atashindwa kumpeleka mtoto shule atamchukulia hatua kali sana, atamchukulia hatua kali sana za kisheria. So Tende alisisitiza hilo kwa wazazi, lakini tukikumbuka kwamba Novemba 23 mwaka jana 2023 kuna kitu kilitrend sana kuhusiana na mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 6, Eric Hongera, mkazi wa kata ya Bilo wilaya ya Malinyi, ambaye alikuwa ana kawaida ya kwenda kukaa katika shule moja ya msingi inaitwa Mga Juu akiwa mpweke baada ya wazazi wake kushindwa kumudu mahitaji ya kumpeleka shule mtoto huyo. So kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kupitia mkaguzi wake msaidizi wa polisi Michael Rasha limefanikiwa sasa kuwasilisha msaada wa mahitaji ya shule ikiwepo sare za shule, viatu na begi ili kumwezesha kuanza shule. Kwa hiyo leo mshikaji wetu Hongera ameanza shule rasmi.
Okay.
Lakini mama mzazi wa Eric, Consolata Jeremanos, amelishukuru sana jeshi la polisi kwa kufanikisha mwanae kuanza shule na kutoa wito kwa watoto wenye uhitaji kama huo kutoa taarifa ili waweze kusaidiwa. Ni wazi kwamba jambo hili ni mfano wa kuigwa, alisema, na jeshi la polisi kupitia kwa wahusika wamefanikisha jambo hilo, so wanapaswa kupewa shukrani sana. Tujue kwamba polisi bwana ni marafiki zetu, Rami, umeona hii ni kitu kikubwa sana sana sana.
Okay, yeah. Mhm.
Kwa hiyo nadhani hapa wazazi wameambiwa watoto waende shule na huku mtoto kasaidiwa na jeshi la polisi.
Mm. Mhm.
Jambo moja la kufurahisha kujua kwamba polisi ni marafiki zetu.
La kufurahisha sana. Mm. Okay.
Yes.
Juliet, hapo hapo unapozungumzia swala la watoto, mimi pia na taarifa nyingine pia ya watoto wetu kuhusiana na matokeo, umeona ambapo Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kitaifa ya upimaji wa darasa la 4 na kidato cha pili uliofanyika mwaka 2023 ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.13 kwa kidato cha pili. Juliet.
Kwa hapo tunasema piga makofi mawili pa pa.
Piga makofi pa, ehe. Na asilimia 0.39 kwa darasa la 4. Umeona?
Wow.
Ehe, kwa hiyo ni jinsi gani watoto wetu wanazidi kukaza buti zaidi katika swala la elimu. Umeona? Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Said Mohamed amesema wanafunzi takriban 1,287,934 sawa na asilimia 83.34 wamefaulu kuendelea na darasa la 5 kutoka darasa la 4. Umeona? Kwa hiyo ni jinsi gani watoto wanazidi kusoma na kukipa kipaumbele elimu.
Elimu. Kwa upande wa kidato cha pili wanafunzi 592,741 ambao ni sawa na asilimia 85.31 wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la nne, na kwamba baraza hilo limefuta matokeo ya wanafunzi watatu wa darasa la nne na 14 wa kidato cha pili ambao wameandika matusi. Ni shida ni nini?
Hivi unakuwaje mpaka mwanafunzi anakuwa anaandika matusi? Ni kwamba hapewi nyumbani pesa, kuja shule amenuna, I mean, au walimu wanakuwa wanampiga sana. Nini kipo nyuma mpaka inachochea mwanafunzi anaandika matusi kweli?
Kuna kitu ambacho nimejaribu kukifikiria hapo. Kuna kitu kimoja nakiona. Unajua, nadhani kuna ile kabla ya kuanza mtihani kuna walimu wanakuja wanaongelesha mtihani utakuwa hivi, msiogope na vitu kama hivyo. Nadhani Wizara ya Elimu hebu ijaribu kufikiria kaka kitu. Kwa nini wasitoe labda siku mbili za kuwafanyia Saikolojia, yani kuwasaidia kisaikolojia watoto ili wajue kitu wanachokifanya kwamba ni kitu ambacho ni kizuri, yani wajue.
Okay, okay. Sasa.
Unajua kuna ile mtu anafeli kwa sababu hakuweza kujibu, lakini sio mpaka kuandika matusi. Nadhani ingekuwa vizuri wakaweka vizuri kisaikolojia.
Na unakuta labda pengine mtoto anapenda kufanya kitu kingine, analazimishwa kusoma.
Sasa ndo maana nikakwambiaje, wewe kwa mtaala wa nchi yetu lazima uanze na elimu ya msingi, sekondari, huko mbele ndo unakuja kuamua kitu gani unataka. Umeelewa? Lakini sasa huyu aliyeandika matusi ni darasa la 4, ni form 2.
Okay.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo huyu anajua kwamba anataka nini cha kufanya darasa la 4.
Sasa tukienda Zambia sasa, tuhamie upande wa Zambia ambapo Wizara ya Elimu nchini Zambia imesema wanafunzi wote watachelewa kurejea shuleni kwa wiki 3 kutoka likizo kutokana na mlipuko wa kipindupindu.
Okay. What?
Zambia kwa tayari kipindupindu kime
Wadogo zangu wanashangilia.
kwa taarifa kama hiyo, kwa udogo wetu kipindi kile unashangilia.
Ya, kwa kweli. Unashangilia. Yeah.
Umeona bwana, hayo yamejiri baada ya Wizara ya Afya nchini humo kutangaza visa 3015 vya kipindupindu na vifo 98 vimerekodiwa tangu Oktoba 23 kutokana na ugonjwa huo. Aidha, Wizara ya Elimu imesema wanafunzi wote nchini Zambia wa shule za msingi na sekondari walitarajiwa kurejea Jumatatu, lakini sasa watarejea tena Januari 29.
Hapo utakuta vyoo wananuna.
Kwa nini si kama singekuwa kwetu? Si kwa nini inakuwaga ni kwamba wazazi wanatoa ada, na tunalipia, lakini bado tunachukia kuona tena darasani.
Yani amna, unajua kuna ile, unajua ndo maana wewe ukuweza, kuna vitu unawazaga unasema yani mimi ningekuwa kipindi kile niko kama sasa hivi nisingefanya hivi.
Singefanya hivi.
Umeona? Kwa hiyo kuna ule umri ambao Mungu kauweka, mtoto anaweza akafanya kitu kabaki unaangalia hivi. Kwa hiyo lazima upitie kila hatua ili ufike kule juu. So ni hivyo tu, wewe prepo umeme unakatika, sikia yeah, basi na wewe ulifanya.
Watu wanashangilia. Umeona sasa? Sawa, tunaendelea. Hapo awali Wizara ya Afya ilikuwa imeonya kwamba mlipuko huo unatishia usalama wa afya wa nchi. Umeona eh?
Na kipindupindu sio kitu kizuri, na tunajua kwamba ni kubwa, na kama mnavyokumbuka kuna kipindupindu, sijui surua, haya magonjwa yote, polio, sijui vitu gani gani, ni magonjwa ambayo kiukweli ni ya kuepukika.
Sio kitu kidogo.
Yaani ni magonjwa ambayo yakiingia katika nchi lazima itikise hata level fulani ya vitu kama uchumi na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia kama hapa watoto hawaendi shule, ratiba imebadilika.
Sahihi.
Kama muhula uliokuja walipaswa wafunge, itabidi waongeze muda wa kuwepo shule.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo kuna ratiba zinakuwa zinaharibika.
Kweli kabisa.
So ni decision nzuri kwa upande wangu, kwa upande wao Zambia, lakini pia ni pole kwa nchi nzima kwa ujumla kwa hiyo hali ambayo nchi inaipitia.
Okay. Sawa, pia naunga mkono kwa jambo hilo. Nafikiri watulie kwanza kidogo, hali ikikaa sawa tuendelee na elimu. Elimu sasa ina mwisho bwana.
Yeah.
Sawa, ilikuwa ni hayo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Rami Ramsey, nilikuwa na Juliet. Kikubwa ni kwamba endelee kufuatilia YouTube channel yetu, lakini pia usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo, kuna kidude fulani kimeandikwa subscribe, unabonyeza hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukikuletea kila siku. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Yaani unaingia pale Instagram, una search, unaandika Ngasa TV Dodoma, utakutana na page yetu pale, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma utakutana na page yetu pale. Kote huko tunakuwa pia tunaposti taarifa nyingine nyingi. Hadi wakati mwingine.